Bwana Yesu asifiwe. Fungua moyo wako mahali ulipo, ila nasikia kiu, nasikia kiu ya kufanya kitu kabla nilete neno la Mungu. Naomba nifanyiwe kitu mara moja kwa dakika chache kabla sijaleta neno la Mungu. Nasikia kiu ya kufanya hilo jambo. Naomba niombee vile vitoto vidogo, na kiu sana niviombee kabla nilete neno. Naomba niletee wale watoto, naomba niletee wale watoto. Nina kiu sana kufanya hicho kitu kabla nilete neno. Vile vitoto vidogo viletwe hapa mbele. Leteni hao watoto, maana Yesu ana haja nao sana. Waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao. Alafu nyinyi wazazi mtasonga nyuma kidogo. Naomba msongee nyuma ya hii stand. Na kiu sana kuombea watoto. Naomba nipate worship hapo. Waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao.
Maishani mwangu natamani nikuone.
Nimesema wawe nyuma ya hii stand.
Natamani nikuone mbinguni.
Harakisha, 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 nataka niombee watoto wadogo ambao Bwana ana haja nao, maana hapa kuna manabii, hapa kuna wachungaji, hapa kuna mitume. Wazazi, naomba inua ile mikono yako juu. Asanteni, praise and worship. Inua mikono yako juu, wewe mtu uliye mzima, uwe baba, uwe mwanamke. Watoto hawa tumewakabidhi mbele za Bwana, na utajua kitu gani ambacho Bwana amekisema. Na ukiwa huko, wakati umeinua mikono yako juu, Roho wa Mungu akikushuhudia kitu, usifungike, usinyamaze, kiondoe kitu hicho. Nimesema na kiu na kuombea watoto wadogo, na kiu na kuombea hawa watoto wadogo, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hivyo shetani analijua hilo, ya kwamba Mungu ana haja na watoto, na shetani ameandaa mambo yake. Inua hiyo mikono yako juu, endelea kuombea watoto, ombea watoto, ombea watoto sawa sawa na vile Mungu atakavyokuongoza. Ombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Baba, unasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao. Lakini shetani naye anasema haitawezekana. Je, Mungu wa Israeli unasemaje? Baba, tazama Yesu wakati huu Jehova, ambapo umelitisha neno hili mfalme mbele ya madhabahu hii, naomba utende jambo. Baba, tazama Yesu wakati huu mfalme. Baba, nikiwa nimekamata mahali hapa, hata wachawi wa angani, nimekamata majini ya angani, nimekamata kuanzia sasa, nimekamata ufalme wa bahari, Nimekamata malkia wa bahari, nimekamata majini ya angani. Baba, kuanzia sasa nimekamata hiyo maroho na iteketeza na moto. Naachia moto mfalme juu ya watoto hawa, naachia moto kuanzia sasa Baba, mtoto anayetumika kichawi, anayetumika na shetani bila yeye kujua, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto. Mahali hapa maroho yote ya giza, wachawi, waganga, mauti, kama kuanzia sasa, achilia, achilia moto, ondoka, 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 achia watoto, achia watoto, achia watoto, chini, chini mwanamke, chini mwanaume, devil worship, ondoka, achia, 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 kuanzia sasa, naachilia moto katika jina la Yesu. Baba, katika watoto hawa naachia moto wa Yesu kwa kila mtoto aliye hapa, naachia moto wa Yesu aliye na roho ya kichawi, aliye na roho ya devil worship, naachia moto, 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 chomeka, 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 Kwa jina la Yesu Kristo.
Mahali hapa mwachie Yesu wa moto.
Oh Yesu.
Baba, mtoto anayetumika bahari, aliyewekwa kwenye pango, aliyewekwa chini ya bahari, aliyewekwa kuzimu baharini, aliyefungwa kwenye mti, aliyewekwa ndani ya pori, aliyewekwa ndani ya kaburi.
Yes. Ndio. Oh Yesu. Yesu. Ndio. Oh Yesu. Ndio.
Baba, kuanzia sasa natuma moto mahali huko, natuma moto mahali huko, natuma moto mahali huko, natuma moto mahali huko.
Yes. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
Mtoto huyu aliyewekwa kaburini, aliyewekwa porini, aliyewekwa mahali huko, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achiliwe, achiliwe.
Yes. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
Na kuamuru ewe mwanamke,
Amrisha kwa jina la Yesu.
Ndio, ni mwanamke, ni mwanaume, malkia wa bahari, mfalme wa bahari, na kuagiza kwa jina la Yesu, achia huyu mtoto, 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 sio kitu, sio kitu, sio kitu, sio kitu, sio kitu, achia mwenyewe, achia mwenyewe, akili yake tu, fungua akili, fungua akili, mikono yake, yeah, achia
Yes. Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu. Achie. Oh Yesu. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Achie. Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu.
Oh Yesu.
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu, nikwambie kitu. Unaweza kuona mtoto wako hakusikii, ukaona unaongea na mtoto wako, lakini unaongea na Lucifer. Lucifer ako ndani ya huyo mtoto, ndio maana hakuheshimu. Akienda shule ni machozi, haona kitu. Mambo anayofanya hayafanani naye. Inua hiyo mikono yako juu, inua tu mikono.
Shika mikono yako juu.
Baba, Thank you, Jesus.
Asante Baba, nimewatakasa watoto hawa,
Ndiyo Bwana Yesu.
nimeachilia mkono wa Roho uwe juu ya kila mtoto, mtakase, mrudishie akili yake.
Yes. Oh, hallelujah. Yes.
Maana kuna mtoto hapa alikuwa amenyolewa, mamake akaamka, mtoto wake amenyolewa, nyota ya mtoto ilitolewa.
Ndiyo.
Yes. Wewe wake urudi. Asante